Bana, kama kawaida, hii hapa ni Mnazi TV. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Kodi 133 Mvuvi Burudani. Right here niko na moja kati naweza nikaita pia one of the best directors kutoka hapa A Town, anaitwa Director Elijah. In case kama ushatazama baadhi ya music video afu kule mwishoni ukaona directed by Elijah, kuna A fulani hivi imekaa miguu juu, si kichwa chini, sielewi.
Angalia hivi.
Sasa inabidi ni tuko naye hapa leo. Najua huwa anakaa mara nyingi nyuma ya kamera. Leo yuko mbele ya kamera, inabidi atuelekeze. Elijah, mambo vipi mzee?
Sio mbaya.
Maelekezo yanaendaje?
Bado tunapambana na hii career, tufanye kile kinachotakiwa kionekane.
Okay. Bana, mimi ni kwa muda mrefu sana, in case kama mwanetu haufahamu, nilikuwa nimemtafuta bana Elijah kinoma sana ili tuweze kuja ku cover baadhi ya issue kwa sababu career sasa hivi ya muziki hapa A Town of course ni moja kati ya career ambayo inakuwa kwa kasi ya ajabu sana, na nyie sasa hivi bana mnatengeneza video za kutosha, mnatengeneza ngoma za kutosha na nini, so nikatamani nikutafute ili tupige story kidogo kuangalia hizi project zenu mnatengeneza tengenezaji, kwa sababu mnakaa tu nyuma ya kamera, nyie hatuwafahamu. Kwa upande wako wewe, tuanze na wewe, hivi kudirect ilikuja tu kama kujitafutia au uliamua kujifunza au uliipenda tangu way back?
Hiyo haijaanzia hapa kwa sababu kufanya picha ionekane sio tu kutumia kamera. Kwa sababu mimi kabla sijashika kamera nilikuwa nachora.
Okay.
Nilikuwa ni mtu wa kupenda kuhadithia hadithi. Kwa sababu mwisho siku nikaona mbona hii naweza nikaileta pia kwenye screen za watu. Nikasema nikajifunze, sio tu kujifunza, kukaa na watu ambao ninaweza nikakanyaga footsteps zao. Tukajikuta pale mwisho wa siku tuko hapa tukikuwa kwenye hiyo position.
Sasa hivi kwenye career ya kudirect music video, naweza nikasema labda kudirect movie and stuff like that, upo kwa muda gani?
Story ni ndefu kidogo. Tangu 2013.
Okay.
Kwa sababu before 2013 ilikuwa ni before sasa sijaingia school ile na nini. Ila before hapo nyuma nilikuwa na jikuta niko na behind the camera na watu ambao wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo na hiyo ilinipa nguvu na kuona mbona nasogea kwenye kile ambacho nimeona God has given me.
Okay.
So 2023 pale, no, 2030 ndo nikapiga pale kozi moja hivi ya video production, maana mimi nilijibezishaga tu kwenye video peke yake, nikasoma pale video production muda fulani. Baada hapo nikajikuta na work na local TV station fulani hapa Arusha some days back. Baada hapo nikaona kama haitoshi, nikajikuta tena kwenye college nyingine tena ya kujibrush. Hivyo yani ni katika kujifunza mpaka leo bado niko na hiyo spirit ya kujifunza.
Na mimi natamani kufahamu yule director ambao ulikuwa unaiba material yake sana, yani ukimwona unasema da se, yani hapa alikuinspire pia, lakini pia kuna vitu vingi ulikuwa unajifunza. Natamani kumfahamu.
Kweli mimi nilipoingia kwenye hii game ni kuna watu kweli niliwakuta kama ma brothers ambao kweli nilikuwa naona wanafanya vitu. Yeah, I need to do something like that too. Kuna huyu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Nisha.
Okay.
Nisha alikuwa ni mtu ambaye vile vitu ambavyo alikuwa anavipresent, yani na mimi nilikuwa naona kama mbona anatisha. Nikijumlisha na mimi pia, maana mimi pia ni role model. Role model wangu pia ni mimi pia.
Okay. Kwa wewe ndio role model.
Elijah, yani mimi namkubali pia Elijah. Yani Elijah nikiona vitu nafanya natamani afanye, yani natamani nione zaidi ya nachokiona kwa Elijah.
Okay.
Kwa hiyo pia Elijah pia anani-inspire pia. Naona anakomaa, anakaza, anatisha.
Elijah ana mazuri na mabaya. Mimi natamani uniambie kwa director Elijah ni kitu gani ambacho ukipendi?
Mimi kitu ambacho sikipendi ni kujitetea.
Yeah.
Kwa ndo maana unakuta nikiamua kufanya kitu nafanya katika ile kwamba nitaifanya hapa sitajitetea, mtu akiona atakubali.
Okay.
Kwa hiyo I just want to put things hivyo, yani tu kusiwe na ukakasi.
Okay.
Kingine labda ni muda, kwa sababu naamini muda ndio umebeba vitu vyetu vingi. So nikiwa nafanya kazi na watu ambao wanakuwa hawajali hicho kitu, mimi kinanifanyaga nione kama narudi nyuma hivi.
Okay. So in case kama kuna mtu ambaye hajawahi kudhania kwamba okay, hizi ngoma bana Director Elijah ndo kazi direct. Hebu nipe list ya walau ngoma ambazo wewe unahisi kabisa ushawahi kukaa ukasema bana, hii ilikuwa ni lit sana.
Sasa sijui,
Ambazo unahisi wewe, nahisi ulisema okay, hii ndo hatua yangu sasa, nimeanza kutambulika kwenye game ya kudirect music video ya town.
Mimi kwenye kile ambacho nimekifanya kupitia wasanii ambao nimefanyia music video, nashindwa kupick ni ipi kwa sababu naona zote niliweka nguvu na zote nilisweat, lakini niseme tu tukianzia kuna page sitaki kuiweka, ila nianzie pale nilipoanza kufanya kazi na Machali. Kuna video inaitwa Hapa Hapa, Machali wa Tundu. Baadaye ikapoa, lakini baada ya kujikuta nafanya kazi na Chaba, baba mkubwa, nimeona kabisa niko kwenye page nyingine. Yaani picha navyoiona kuna namna uwanja umetanuka. Yani I can see picture differently compared to days by, kwa sababu pamoja na kama nafanya naye kazi, lakini kuna vile najifunza pia kutoka kwake, kwa sababu kuna vitu pia anavyo akivileta mimi navipokeaga kama ni knowledge, ni vitu vya kujifunza.
Okay.
Kwa hiyo naona kuanzia hapo mpaka sasa hivi tulipofika, Chaba nimefanya naye video, tumeanza na kubwa kubwa, hapo ndo alionyesha kumbe tunaweza tukaendelea kufanya. Kuna video amefanya na Mapanchi ile unaifeel, I've been there behind the camera, na zingine nyingi ambazo sikuwa director per se, sometimes nimekuwa labda cinematographer ama assistant director, zipo zinaonekana hizo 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 hizo.
Okay.
Nafikiri picha kama hiyo.
Okay. Sawa, umemwongelea Chaba by the way. Pia nimekukuta kwenye moja kati ya party ambayo ni listening party ya album yake.
For real.
Kwenye hiyo album ambayo of course inaitwa Ukurasa Mpya. Kwenye huo Ukurasa Mpya, wewe umekaa kwa ngoma gani? I mean kwa ngoma ngapi mpaka sasa hivi kudirect, au hakuna ngoma ambazo umesimamia?
Zipo. Zipo. Namba sijui ni ngapi, lakini kwenye huo ukurasa kuna namna ambavyo nimehusika.
Okay.
Kwenye kuvisualize hizo video zionekane.
Okay.
Ila kwa haraka haraka siwezi kusema ni ipi na ipi na ipi na ipi. Labda naweza nikataja kitu ambacho hakipo kwenye ukurasa.
Alafu ikaonekana ajabu.
Basi tuseme tu kuna namna ambavyo nimetokea kuhusika kwenye project.
Okay. Okay, sawa. Mi natamani tuongelee kwa upande wako mwingine. Of course behind the camera pia umeniambia kuna project zako kuhusiana na pale Instagram pia, ma TikTok na nini, kuna project zingine ambazo unafanya apart from kufanya directing ya music video. Sasa hivi vipi kwa upande wa film pia mambo yakoje?
Hiyo filamu nilijaribu kuintroduce wakati nafanya music video. Nikaona kama haitokei, haipenyi, haionekani kwa haraka. Kwa hiyo nimetaka tu kuonesha pia we can do movie pia, film. Kwa hiyo sasa nikatokeza pua wanasema kuonesha some short stories ambazo kuna jina nimelipa kama simulizi, ambazo ni simulizi zinachukua dakika moja moja moja. Hapo nikawa nimetengeneza episode 8, ila mpaka sasa hivi nimefanya watu wazione, zimefikia episode 7.
Okay.
Kwa hiyo ya 8 it's coming, na hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Wakati huo bado naandaa kitu kingine. Hii ni filamu ambayo kwa kweli ya kusisimua, imebeba yani mambo ya psychology na nini. Hii sio siri, hiyo inaitwa Ndani. Na hiyo ndani inafanyiwa ndani.
Ndani. Okay. Bwana, kama yote ni ndani.
Yote ndani. Ndani ya nyumba. Yaani watu wanaingia zao ndani, wanapotea huko, tunajua tabia zao hawa watu wakati wanaishi huko, hizo dialogues na nini.
Okay.
Na wanacheza ni character tu wachache, tutakuwa na characters watatu.
Oh yeah. Ni watatu tu.
Watatu watu mademu wazuri.
Kwa kuna character wa kiume kabisa. Wa kiume ni director wewe tu.
Mimi ndo niko hapo wa kiume.
Kwa nini umeamua kuchagua wanawake tu?
Mimi napenda sana wanawake kwa sababu hata ukifuatilia mimi nimezaliwa siku ya wanawake.
Ndio kilevi chako. Elijah akazaliwa siku ya wanawake. Anatuchana leo.
Kwa hiyo mimi nawapa nafasi tu watokee kwenye story zangu. Na naamini watatell story yani accordingly.
Okay. Okay. Na yenyewe itakuwa ni tamthilia?
Na itakuwa ni series.
Okay.
Nimeandaa episode 5.
Ni tano tu za kibabe. Sasa hizi zingine zitakuwa za dakika moja moja.
5 kibabu.
Hii itakuja zitakuwa dakika ngapi?
Hizi tunapa dakika mbili mbili.
Okay.
Mkitaka tutakuja na dakika nyingi nyingi.
Kwa nini sasa umeweka dakika chache? Kwa sababu si tamthilia tunaona bana watu wanagonga episode moja si inakuta episode si dakika 50, dakika 20, nusu saa na nini. Vipi kwako?
Unajua kwa nini? Kuna kitu ambacho kinakuja, sawa? Hii nimewapa ili tusisubiri sana. Maana kuna filamu iko kwenye editing room, kwenye timeline. Hiyo inaitwa Filimbi.
Yenyewe ni series yenye episode 10, lakini nimegawa watu wapate kwanza tano, ambayo kila moja ina dakika 25 25.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndo mzigo ambao mnataka watu waendelee kuusubiri wakati nawapa hivi vitu ambavyo wataviangalia kwa muda mfupi mfupi.
Ah. Labda kama kuna gap lolote labda la wasanii kuingia kwenye hizo tamthilia zingine zitakazokuja au movie zitakazokuja zingine.
Yaani hakuna kuuliza, stori zangu ndo zitamtaka nani atokee kwenye story.
Okay.
Kwa hiyo yoyote atajikuta awe ni msanii au ni nani wa namna gani, picha nayoiona kichwani ndo itakutaka utokee hapo.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nafuata roho anavyoniongoza.
Okay. Na mtengeza story ni wewe mwenyewe?
Natengeneza mi story, lakini nina mwanangu ambao pia namwamini, nikifanya tunapitia tunaifanya fresh. Siwezi nikasema mimi naweza nikapambana na kila kitu mwenyewe, haitakuwa nzito kama ninavyotaka iwe hivyo.
Ah, uhakika.
Kwa hiyo najaribu kuwashirikisha watu hata kwenye yani niko na team ambayo naamini tunaweza tukaifanya hii kitu.
Ah, okay. Sawa, kuna wasanii wengi sana ya town, lakini mimi natamani bado uniambie ni masharti gani au ni vitu gani inabidi msanii azingatie ndo afanye kazi na director Elijah.
Msanii tu upande gani, labda music ama filamu?
Ah, tuanzie kwanza kwenye music.
Music. Ah, huyo msanii vigezo vyake tu kujikuta anafanya na mimi, aniamini tu bas, that is all about. Yani akiniamini kusha.
Okay. Kwa upande wa filamu?
Ni hivyo the same. Akiniamini na mtu na ukiniamini inakuja na nini? Utakuja na discipline, utakuja na vitu shazi ambayo ni positively.
Okay.
Kwa hiyo imani ni kitu ambacho, kwa sababu kuaminika na kupewa kibali cha kufanya kitu na mtu is not easy. It's not about money. It's about trust. Na mimi sijijengei hiyo, nataka wewe ione mwenyewe.
Okay. Mi kuna watu bana wanakufuatilia sana na wanafuatilia kazi zako, ila natamani leo uambie kitu gani ambacho Elijah wewe binafsi ulikuwa utamani sana watu wakijue, ila mi natamani leo wewe uambie hapa.
Ah, hilo swali sijalipata vizuri.
Hapo hujalipata, yani kwamba namaanisha kitu nimeonyoosha Kiswahili sana.
Umeongea Kiswahili sana.
Mimi natamani utuambie kitu ambacho ndio ikisha yani ikiwa tayari mtu anasema bana, hii haitakiwi ijulikane, lakini mimi natamani utuambie kitu ambacho wewe binafsi da huwa ni inakuwaga utata sana kuwaelekeza watu.
I see.
Liweke kwa namna hiyo sasa.
Ah, hilo mimi kwangu sina. Kwa kweli niseme tu sina hilo la kusema. Ah, hicho mimi sina.
Okay.
Sina hilo sina.
Tumalize bana. In case kama kuna mwana yoyote anataka kufanya kazi na wewe anakupataje?
Mimi niko ila physically tunaanzia na huko kwenye ma social media. Instagram pale natumia Elijah Jafari, TikTok the same same. Pale IG pia kuna namba zangu pia pale.
Okay.
Ukiwa mfuatiliaji utakutana na hizo, utapewa option ya kupiga simu.
Okay.
Na hiyo namba utakayoipiga ndio ya WhatsApp pia.
Okay.
Kwa hiyo mchongo unaishia huko.
Okay.
Tutashindwa kupatana.
Sawa bana, naitwa Elijah. Unaweza ukadondoka TikTok, ukadondoka Instagram bana, the same pia ukakutana pale na Elijah Jafari. So na maelekezo utayapata yote, kuna namba za simu pale unaweza ukapiga kama ni msanii unatamani kutengeneza kideo chako kizuri sana, mcheki director Elijah atatisha hicho kideo bana. Wewe ni msanii wa mambo na film, sasa mambo na cut sui nini action yote unayapata hapa na maelekezo yanakaa vizuri. And this is Mnazi TV. Mimi naitwa Moni Mself, endelea kusalia na sisi kwa kuendelea kubonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya exclusive zingine zitakazo kuja hivi punde. For now we out.